Mekanizmu nzuri, kwa sababu ukikutana na timu ambayo ina uwezo wa dakika 15 zile kuzuia au 20 kuzuia usifunge, na wewe kipindi cha pili ukipotea, maana yake unaweza una riski ya kufungwa au ukatoka sare bila kufungana. Kwa hiyo kwenye hili hata mimi kocha ikitokea kwa kutoa maoni, mimi nitatoa maoni hayo kwamba kama unavyoona kwenye ndondi, Mike Tyson alikuwa anapigana raundi ya kwanza na ya pili kamaliza, akakutana na mtu ambaye anaweza kuzuia raundi mbili zile, akaenda naye mpaka raundi ya ngapi, ya 10 si ya ngapi, akatepeta.
Twende sasa.
Kwa hiyo kwenye hili, kwenye ujenzi wa timu tumeanza nyuma, sasa hivi katikati, ambako nakumbuka juzi hapa kuna baadhi ya viongozi waliomba radhi kwamba Aucho amepiga pasi ni 800 zile pasi 800, moja haikufika. Kwa hiyo mbili hazikufika.
Wapi?
Mbili ndo zilipotea.
Kwa hiyo pasi 788 zilikuwa complete.
Hizo propaganda zenu na ndio maana mkifungwa huwa mnaandamana.
Pasi mbili hazikufika. Kwa hiyo viongozi waliomba radhi kwamba haitakiwa apige pasi zote complete. Kwa hiyo ujenzi umeanzia nyuma, sasa hivi katikati Yanga imeimarika hapa katikati chini kwa Aucho, hapa pako vizuri ya japo Mukoko naye hajarudi mwalimu.
Aucho vizuri. Mukoko yeah.
Kwa hiyo pale tutakuwa na mwalimu wa mpira na dokta wa mpira.
Pia hiyo Yanga hiyo.
Yani Mukoko teacher na yeye na dokta Aucho. Kwa hiyo
Unaijua Yanga ya magazetini wewe?
Umesahau tuna mkaguzi na mkaguzi Faisal Doctor.
alafu juu tuna Faisal.
Yanga tuna watu.
Kwa hiyo hapa katikati pameimarika.
Eh.
Bado juu kidogo na juu kidogo. Nafikiri kinachotakiwa sasa hivi ni kuweka tu kwamba kanuni ile ile kama ya msimu uliopita kwamba mchezaji yeyote anastahili kufunga. Anapokuwa uwanjani anastahili kufunga.
Mambo ya Guardiola hayo. Yoyote anafunga.
Of course Guardiola naye ana mambo yake,
Umemsahau Thomas.
Anituche.
ana mambo yake na ananiuzi vile vile.
Eh.
Kama jana mimi nashangaa kuna watu wa kazi ya kutakiwa kuingiza, alitakiwa kuingiza mapema. Kina Raheem Sterling na hao ndio watu kwenda kuamua mechi. Gabriel Jesus anamweka pembeni kwa wakati ni finisher. Kwa hiyo kwenye timu yetu sasa hivi ni mastriker wa kina Mayele, Makambo, yani Yusuf Asumani, umeona ile upcoming yake, yule alipikwa pale yule.
Makambo, Yusuf Athmani. Eh, kijana eh. Eh, mkamwacha.